Na huku shule zikiendelea kufungwa kwa mwezi wa tano sasa kutokana na janga la COVID-19, biashara zilizotegemea ufunguzi wa mashule ili kujimudu zinaendelea kusambaratika. Mwanahabari wetu Rose Mathuku alizungumza na baadhi ya wenye biashara za aina hii na kutuandalia taarifa ifuatayo kutoka kaunti ya Nyeri.
Tangu janga la korona kuchipuka nchini, biashara nyingi zimetikiswa. Kilan Shah ambaye ni mmiliki wa duka la kuuza vitabu la Kimji Dev Shisha ananieleza jinsi mawimbi ya korona yalivyotikisa biashara yake.
We have actually come down to between 15 to 20% of our normal sales. As you know, we rely on schools in terms of parents and even schools, and a larger part of that has now been thrown into disarray after the closure of schools.
Duka hili limekuwa likihudumia wakazi wa kaunti ya Nyeri kwa zaidi ya miongo 6 sasa. Biashara nyingi sasa zimebaki kutafuta njia mbadala za kujisimamia.
We've tried to supplement all this by putting in other avenues to bring us an income, that is games and revision material and sports items to keep the learners busy at home.
Mita chache tu tunakutana na Robert Gakinya ambaye ni mmiliki wa duka la sare za shule jijini Nyeri. Anatueleza kwamba mambo hayajakuwa rahisi kwake tangu janga la korona kuchipuka nchini.
Mbeleni tulikuwa tunafanyia duka kama tatu hivi. Kwa wakati huu tayari tumefuga duka moja.
Wanabiashara hao wanakaribisha ushauri wa WHO kuhusu ufunguzi wa shule Afrika, ila wanasema ni vyema kuchukua tahadhari kabla ya hatari. Rose Mathuku, NTV, nikiwa kaunti ya Nyeri.